Hello, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine pia ambayo ameiteua Mungu, ameichagua Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa hii neema, kwa hii nafasi ambayo ameichagua. Mungu wetu ni mwaminifu. Naona leo nimechelewa kuanza kidogo, nilikuwa mambo yalikuwa mengi kidogo, lakini Mungu mwaminifu bado anaendelea kusimama. Amen. Ngoja tuanze kwa kufungua kwa maombi ili Mungu akae pamoja nasi. Amina. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mamlaka na utukufu wote ni wa kwako, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utukufu wote ni wa kwako. Tazama, ninakurudishia sifa na utukufu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna baba mwingine aliye kama wewe. Utakatifu na utakatifu na utukufu wote ni wa kwako. Baba, tunasema asante kwa muda huu na wakati huu ambao umeuteua. Asante kwa nafasi yako na kibali chako na muda huu. Asante kwa neema hiyo ambayo unaenda kuiteua Bwana. Asante Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana wewe ni mfalme katika wafalme wote. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna baba mwingine aliye kama wewe, bali utukufu na utakatifu ni wa kwako. Sifa na utukufu vyote ni vyako. Rabasiko rosiko rosika rasiko rosi. Tunaomba toba na rehema Bwana Yesu, toba na rehema ikatuoshe, ikatutakase, ikatusafishe kwa damu ya Mwana Kondoo wa Mungu. Damu ya Mwana Kondoo wa Mungu ikanirehemu, damu ya Mwana Kondoo wa Mungu ikanitakase. Ili eneo lote ninalifunika kwa damu ya Yesu. Ninaweka wafu chombo kimoja kimoja, ninaweka wafu vitu vyako vyote Bwana Mungu wa majeshi. Ninakaribisha ufalme wako uje mahali hapa. Nguvu yako ishuke kama radi, nguvu yako ishuke kama moto, nguvu yako ishuke na mamlaka yako. Ndiyo, ninakukaribisha Bwana Yesu. Karibu mfalme wa amani, karibu Bwana Mungu wa majeshi, karibu Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna baba mwingine aliye kama wewe. Utukufu na utakatifu wote ni wa kwako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili utukufu na utakatifu wote ni wa kwako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna baba mwingine aliye kama wewe. Takatifu na utukufu zote ni za kwako. Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe peke yako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa. Utukufu na utakatifu wote ni wa kwako. Baba Mungu wa majeshi, ufalme na utukufu wote ni wa kwako. Mungu, ninakuinua kwa viwango vya juu. Ndiyo ukatamalaki juu ya video hii, ndiyo ukasema ya kwako sio ya kwangu, ya kwangu na yanyamazisha, bali ya kwako yakainuke, ya kwako yakainuke, ya kwangu na yazima. Mungu mtakatifu, Roho Mtakatifu tamalaki, Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa, Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa, Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa, Roho Mtakatifu tamalaki ili eneo lote. Ndiyo tamalaki mwenyewe Bwana Mungu wa majeshi, tamalaki mfalme wa amani, tamalaki Bwana Mungu wa mbinguni, tamalaki Bwana Mungu wa majeshi. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya kwako, hakuna baba mwingine zaidi ya kwako. Utukufu na utakatifu ni wa kwako, sifa na utukufu ni za kwako, kwa maana unastahili kuabudiwa, kwa maana unastahili kuinuliwa, kwa maana unastahili sifa zote. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna baba mwingine zaidi yako, ni wewe tu peke yako Bwana. Tazama, ninajiweka mikononi mwako, ninajiweka katika madhabahu yako. Asante kwa neema yako na kibali chako cha wakati huu. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mkuu, ni wewe rabasika rabosi mandarabosiri ya basika rabosi. Asante kwa uaminifu na wema wako Bwana. Asante kwa maana unatenda rabasika raboshaka. Ninakamata kila falme za giza, ninakamata kila falme za kuzimu, kuzimu ya baharini, kuzimu ya nchi kavu, ninaishusha chini. Nanyamazisha kila tawala za kuzimu, nanyamazisha kila wapinga Kristo, waganga wote, wachawi wote, mapepo yote, mizimu yote, ninaifunga katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikatamalaki ile eneo, damu ya Yesu ikatawala ile eneo. Ndiyo Roho Bwana akashuke, Roho Bwana akaseme na watu wake, roho ya unabii ikafanye kazi, roho ya mafunuo ikafanye kazi. Ndiyo Bwana ukashuke mwenyewe ukiongoza haya maombi, isiwe mimi bali ikawe ni wewe Bwana, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kufunguliwa kwao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wako upite sasa, mkono wako unapita sasa kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu unapita sasa, moto wa Yesu unapita sasa, moto wa Yesu unapita sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto wa Yesu unapita sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Moto wa Yesu unapita sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu kaachilie neema, Mungu kaachilie baraka, Mungu kafungue katika jina la Yesu, ukatamalaki ile eneo lote. Roho Bwana akafanye kazi, Roho Bwana kaingilie kati katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu. Sifa na utukufu ni za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo nitaenda kwenda kuombea. Leo sitafundisha somo, sitaelezea kwa sababu zile siku tatu za mwanzo nimejaribu tumerekebishana, tumeeleweshana kuhusu mambo kadhaa, mambo baadhi juu ya ndoa. Mungu wetu ni mwaminifu, si ndio? Ninaamini hapo mmeelewa, mmepokea, mmepata hiyo neema, mmepata hiyo baraka ya kuweza kuelewa mawili matatu. Mungu mwaminifu. Leo nitaenda tu kuombea moja kwa moja ili Mungu akaendelee kufungua. Leo ni siku yetu ya 4 ya mfungo, kesho tunamaliza. Ni siku ya 5. Kesho I think kesho nitawahi kuanza maombi mapema kwa sababu kesho kuna vitu nitachelewa kidogo, kwa hiyo nitaomba nifanye saa 7 kesho mapema ili niweze kumaliza mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu atakuwa pamoja nasi na ninaamini Mungu anakuwa amefanya kitu kikubwa kwako. Wewe uliokuwa umefunga unaenda kufunguliwa. Wewe uliokuwa umezuiwa katika hilo eneo unaenda kuachiliwa. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni upendo, Mungu wetu ni kila kitu, si ndio jamani? Tunamshukuru huyu Mungu kwa maana ameachilia hiyo neema. Mwenyezi Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mamlaka na utukufu wote ni wa kwako. Tazama, ninaweka watoto wako katika eneo la ndoa, kwa maana hata yule mtumishi wako Bwana Mungu wa majeshi ninamweka mikononi mwako. Mungu mtakatifu, ukafungue katika eneo la ndoa. Mungu mtakatifu, ukasimame mwenyewe. Wewe ni Mungu wa haki, ni Mungu wa upendo, ni Mungu unayeweza, ambao hujai kushindwa. Uweza na mamlaka wote ni wa kwako. Ninamfungua dada huyo, kaka huyo, popote alipofungiwa, popote alipofukiwa, popote alipowekewa, ili asiweze kuonekanika na watu wengine, ili asiweze kufika katika hiyo ndoa anayotakiwa kuwepo. Mungu mtakatifu, ukashuke sasa. Ninaachilia nguvu ya Mungu inapita sasa. Ninaachilia nguvu ya Mungu inamfungua dada huyo. Kusudi lako linaenda kutimia kwa dada huyo, juu ya hiyo ndoa ambayo umeiachilia sasa, juu ya hiyo ndoa ambayo umeifungua sasa. Vifungo vinaenda kufunguka kwa huyo dada, vifungo vinaenda kufunguka juu ya huyo dada, vifungo vinaenda kuachia juu ya huyo dada. Vinasambaratika hivyo vifungo sasa, na visambaratisha hivyo vifungo sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa, mkono wa Mungu unafungua hiyo ndoa. Naona ndoa inafunguliwa, naona ndoa inafunguliwa. Wewe ulowekwa uvunguni, ninakutoa uvunguni sasa, ili Mungu akaende kukuona, akakutanishe na yule mume sahihi. Ninakutoa katika hayo mapango, ninakutoa katika hivyo visima, katika hivyo visiki ambavyo umewekwa, ninakutoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kupita, mkono wa Mungu unaenda kufanya kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kufanya kazi, unafungua hiyo ndoa, ndoa iliyoshikiliwa kwa muda mrefu, ndoa iliyoibiwa kwa muda mrefu, nami leo ninaifungua, nami leo ninaikomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaikomboa hiyo ndoa ambayo adui ameishikilia kwa muda mrefu. Naikomboa hiyo ndoa ambayo muda ameikarabosi karabosi. Moto wa Mungu unaenda kupita sasa, moto wa Mungu unaenda kupita sasa. Ndiyo unafunguliwa hiyo ndoa sasa, ndiyo unaenda kupokea hiyo ndoa. Pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa. Ninafungua hivyo vifungo vya ukoo, ninafungua hizo laana za ukoo, kila maneno ambayo umenenewa, ambao utaolewa, ambao utaishi peke yako, ninayafungua hayo maneno kuwa baraka, ninayafungua hayo maneno kuwa baraka. Ninashuka hadi kuzimu, ninayageuza yale maneno ulionenewa kuwa baraka, ninayageuza hayo maneno kuwa baraka. Unaenda kubarikiwa, eneo lako la ndoa linafunguka. Nafungua malango ya ndoa, malango ya ndoa yakawe wazi, malango yako ya ndoa yakawe wazi. Nafungua hiyo milango ambayo imefungwa na ule adui, Nafungua hiyo milango ambayo imefungwa na ule adui. Nafungua hiyo milango ambayo imefungwa na ule adui. Hiyo milango inafunguka sasa. Hiyo milango inafunguka sasa. Hiyo milango inafunguka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Milango inafunguka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Milango inafunguka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mandara bosiri ya basiri ya bosi. Mandara bosiri ya basiri ya bosi. Ninafungua hiyo milango. Milango ya ndoa inaenda kuwa wazi. Milango ya ndoa inaenda kuwa wazi. Ninakupa mume sahihi. Ninakupa mke sahihi. Pokea hiyo neema. Pokea iko kibali. Pokea iko kibali cha ndoa njema. Pokea kibali cha ndoa njema. Kila kwenye uzito ninauondoa. Kila kwenye ugumu ninauondoa. Ninakufungua we dada, ninakufungua we kaka, ninakufungua we mama, ninakufungua we baba. Ndiyo, ninakufungua sasa. Kila ufahamu wako ambao umechukuliwa, kila ufahamu wako ambao umeshikiliwa, nami leo nafungua wewe ufahamu. Nami leo nafungua wewe ufahamu. Nafungua wewe ufahamu wako. Unafunguliwa wewe ufahamu sasa. Unakombolewa wewe ufahamu sasa. Unakombolewa wewe ufahamu sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua wewe ufahamu sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua wewe ufahamu sasa. Unaenda kuwekwa huru. Unafunguliwa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila eneo ambalo amekugawia, kila eneo ambalo amekufukia, nami leo ninakufukia. Kila mashimo alokuchimbia, nami leo nakutoa katika hayo mashimo. Nakutoa katika hayo mashimo. Nakutoa katika hayo mashimo. Ndiyo unatoka katika hayo mashimo. Ndiyo unatoa, unatoka sasa. Unatoka katika hayo mashimo. Unatoka katika hayo mashimo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa. Mkono wa Mungu unakufungua sasa. Ndiyo unaenda kufunguliwa. Ndiyo unaenda kukombolewa. Vifungo vya kushika mikononi, vifungo vya kushika katika miguu, ninafungua hizo kamba. Nafungua kamba za miguu, nafungua hizo kamba za miguu, nafungua hizo kamba za miguu. Kamba za miguu zikafunguliwe. Kamba za miguu zikafunguliwe. Kamba za miguu zikafunguliwe. Nazifungua hizo kamba. Kamba za miguu zikafunguliwe sasa. Minyororo ambayo umefungwa, naifungua hiyo minyororo katika miguu. Nafungua hiyo minyororo katika miguu. Nafungua hizo kamba katika hiyo miguu. Nafungua hizo kamba katika hiyo miguu. Nafungua hizo kamba katika hiyo miguu. Kamba zinaachia. Kamba zinafunguliwa. Kamba zinaachia. Kamba zinafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kamba zinaenda kuachia za miguu ambazo zimekufunga. Hizo kamba zinaachia sasa. Zinaachia hizo kamba. Zinatoka hizo kamba. Zinafunguka hizo kamba kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa. Mkono wa Mungu unapita sasa kwa damu ya Yesu. Ndiyo unafunguliwa sasa. Kila kifungo ambapo alikufunga kwa mganga wa kienyeji, kila kifungo ulichofungwa kwa mganga wa kienyeji, nami leo ninakufungua. Ninafungua nguo yako ambao aliweka kwa mganga wa kienyeji. Naifungua hiyo nguo sasa. Naifungua hiyo nguo sasa. Naifungua hiyo nguo sasa. Inafunguliwa sasa. Inafunguliwa hiyo nguo sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inafunguliwa hiyo nguo sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nguo inafunguliwa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa. Mkono wa Mungu unapita sasa. Ninafungua huo ufahamu ili uweze kujitambua, ili uweze kujielewa na ufungue huo ufahamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aliyokuwa katika ndoa, anaopita changamoto za ndoa, namfungua sasa. Namfungua sasa. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Kila maneno ulotamkiwa, kila maneno laana ulotamkiwa, nami leo nashuka hadi kuzimu. Ninayageuza yale maneno kuwa baraka. Ninayageuza yale maneno kuwa baraka. Yale maneno yanaenda kuwa baraka. Yale maneno yanaenda kufungua njia. Maneno yanayageuza kuwa baraka. Baraka zinaenda kupita juu ya maisha yako. Baraka zinaenda kufungua juu ya maisha yako. Mkono wa Mungu unaenda kupita sasa. Mkono wa Mungu unaenda kupita sasa. Ndiyo unamfungua mama huyo. Ndiyo unamfungua baba huyo. Ndiyo anafunguliwa sasa. Ndiyo binti huyo anafunguliwa. Ndiyo kaka huyo anafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukombozi unapita katika hiyo familia. Ukombozi unapita katika hiyo familia. Ninakomboa sasa. Ninakomboa sasa. Ukombozi unaenda kupita. Ukombozi unaenda kupita.
Ndiyo unapita huo ukombozi, ndiyo unapita huo ukombozi. Kila kilichokufa nami leo ninakifufua. Kila kilichokufa katika maisha yako nami leo ninakifufua. Kila kilichokufa katika maisha yako nami ninakifufua sasa. Ninakifufua kitu kilichokufa katika maisha yako. Nafufua ndoa yako iliyokufa. Nafufua ndoa yako iliyokufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naifufua hiyo ndoa, naifufua hiyo ndoa, naifufua hiyo ndoa, naifufua hiyo ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea iko kibali cha ndoa, pokea iko kibali cha ndoa, pokea iko kibali cha ndoa, pokea sasa, pokea sasa, pokea iko kibali cha ndoa, pokea, pokea, pokea mume mwema, pokea mume mwema, pokea mume mwema, pokea mke mwema, pokea mke mwema, pokea sasa kila neema ambayo Bwana ameishusha juu yako. Ndiyo, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Neema ikaendelee kupita, neema ikaendelee kufanya kazi. Mungu wa majeshi, tazama watoto wako wanaoniangalia, tazama yote atakaoangalia video hii. Mungu kafungue katika eneo la mahusiano. Nafungua eneo la mahusiano, eneo la mahusiano ambalo limeshikiliwa, eneo la mahusiano ambayo hakuna mawasiliano mazuri. Nami leo nafungua mawasiliano mazuri, nafungua mawasiliano mazuri, nafungua mawasiliano mazuri, wakaweza kucommunicate, wakaweza kuelewana, wakaweza kusikilizana. Ninafungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila adui alopita, kila adui alozuia, kila adui aloshikilia, nami leo, nami sasa ninafungua mahusiano. Nafungua fahamu zao zikaweze kujitambua, wakaweze kufika katika ahadi ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hizo fahamu zao, nafungua hizo fahamu zao, nafungua hizo akili zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hizo akili sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hizo akili sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo ndoa njema, pokea hiyo ndoa njema. Ninafungua ndoa sasa, ninafungua ndoa sasa, ndoa zilizoshikiliwa, ndoa zilizokamatwa, ndoa zilizotumbukizwa katika vibuyu, ndoa zilizowekwa kwenye chupa, nami leo nazifungua, nami leo nazifungua. Mkono wa Mungu unapita sasa, mkono wa Mungu unapita sasa. Ndiyo unapita huo mkono, ndiyo unapita huo mkono, ndiyo unapita huo mkono, ndiyo unapita huo mkono. Hizo ndoa zinaachiliwa, hizo ndoa zinafunguliwa sasa, ndoa zinafunguliwa sasa, mahusiano yanafunguliwa sasa. Yule mtu aliyokuwa mgumu katika swala la ndoa, kila ukimshirikisha anakuwa hakutaki kukuelewa, hataki kukwambia ndoa atakuoa lini. Nami leo nafungua ufahamu wake, nakomboa ufahamu wake, ufahamu wake unakombolewa, ufahamu wake unafunguliwa, ufahamu wake unakombolewa kwa damu ya Yesu. Ufahamu wake unafunguliwa sasa, akili yake inarudi sasa. Kila uadui uliokuwa umewekwa ili asiweze kufika katika ahadi ya ndoa, nami leo ninafungua, nami sasa ninafungua. Pokea hiyo ndoa, pokea kufunguliwa kwa hiyo ndoa, pokea kufunguliwa katika hiyo ndoa. Ninaachilia hizo baraka za ndoa, ninaachilia hizo baraka za ndoa. Baraka za ndoa zikakutembelee, baraka za ndoa zikakutembelee. Mwanaume muongo ninamsambaratisha, ninamuondoa machoni kwako, ninamuondoa machoni kwako. Mwanaume muongo, mwanamke muongo, ninamuondoa machoni pako. Mungu ukawape wale waliokuwa sahihi. Mungu ukatengeneze palipoharibika, kwa maana wewe ni mfinyanzi. Wewe Mungu ni mfinyanzi, unatengeneza hata kile kilichoharibika, unatengeneza hata kile kibovu, unatengeneza hata kile chenye shida. Wewe Mungu ni mfinyanzi. Peke yako unaweza kufinyanga, peke yako unaweza kutengeneza hata gari lililokuwa bovu. Mungu ninakusihi sahihi, ndoa zilizoharibika, ndoa zenye shida, ninakusihi sahihi Bwana, tembea katika hizo nyumba, tembea katika hizo nyumba. Ninapeleka moto wa Bwana, ninapeleka moto wa Bwana, ninapeleka malaika sahihi, napeleka malaika wa Bwana. Jeshi la malaika liende likapande amani, likapande upendo, likapande furaha, likapande nuru, likaondoe kila giza, Kila giza linaondoka, kila uchawi unaondoka, kila mafarakano yanaondoka, kila mafarakano yanaondoka, mafarakano yote yanaachia, mafarakano yote yanaondoka, mafarakano yote yanateketea sasa, yanasambaratika kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kutengeneza, mkono wa Mungu unatengeneza hizo ndoa, mkono wa Mungu unatengeneza amani, inatawala, upendo unatawala, nguvu ya Mungu inatawala. Ndiyo, ninaachilia hizo ndoa njema, ndoa njema zinaingia, ndoa njema zinaingia. Kila mwanaume ambaye amekupa ahadi ile ya uongo, nami sasa nafungua hizo fahamu zake, nafungua hizo akili zake, nafungua hizo fahamu zake. Ile ahadi ya uongo ninaigeuza kuwa ahadi ya kweli, ile ahadi ya uongo ninaigeuza kuwa ahadi ya kweli kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa, mapenzi ya Mungu yanaenda kutimia juu ya watoto wako. Nafungua vifungo vya ukoo, nafungua vifungo vya ukoo, kila mila zilizokaa za ukoo, kila uchawi ulioshikilia watoto wa ukoo, kila matambiko yaliyoshikilia ukoo. Kuna ukoo nyingine hawaolewi, kuna ukoo wengine hawakai katika ndoa, kuna ukoo wengine wanapata shida katika ndoa hawakai. Kuna maagano ambayo yalifanyika kipindi cha nyuma, uzao wa kwanza mpaka wa nne. Nami leo ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. I rebuke every karabosi mandarabosi riabosiki mandarabosi. Ninavunja katika jina la Yesu. Ninapasua na kuvunja, ninafyeka katika jina la Yesu. Ninaharibu kila zile ndoa, kila yale maneno ya ukoo, kila yale maneno yaliyoshikilia ili usifike katika ndoa. Nami leo ninakutamkia sasa, pokea mume, pokea mume, pokea mke, pokea mke, pokea mume, pokea mke, pokea mke, pokea mume, pokea huyo mume, pokea mume mwema, pokea mke mwema, pokea mke mwema, pokea mke mwema, pokea ndoa njema, pokea hiyo ndoa, pokea ndoa, pokea ndoa, pokea ndoa. Vizuizi vyote ninavisambaratisha. Uzito wote uliokuwa umewekwa ndani ya moyo wako, ndani ya ufahamu wako, ndani ya akili zako, ninauondoa uzito, ninaweka wepesi ndani yako. Mungu anapita nyumba moja moja. Distance is not a barrier. Umbali haujalishi. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Ndiyo unaenda kupokea sasa. Ndiyo unaenda kufunguliwa sasa. Ndiyo unaenda kupokea sasa. Ndiyo unaenda kufunguliwa sasa. Pokea. Pokea hiyo ndoa. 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 Pokea mume. Pokea mke. Pokea. Palipoharibika, Bwana anaenda kutengeneza. Bwana anaenda kutengeneza. Mkono wa Bwana unapita sahihi. Malaika wa Bwana anapita sahihi. Jeshi la mbinguni linapita sahihi. Jeshi la mbinguni linapita sahihi. Jeshi la mbinguni linapita sahihi. Linapita katika kila nyumba. Linapita katika kila nyumba ambao anaenda kuangalia hii video. Ambao anaenda kuangalia hii video kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru malaika wa Mungu atembee. Unapoiona video hii, unaposikiliza video hii, nguvu ya Mungu inapita sasa. Ndiyo, naona nguvu ya Mungu inapita. Naona nguvu ya Mungu inapita sasa. Naona nguvu ya Mungu inapita kwa mmoja mmoja alosimama. Pokea, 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 pokea. Aliyokaa, pokea, pokea. Anaotembea, pokea. Aliokuwa safarini, pokea. Aliokuwa njiani, pokea. Aliokuwa katika kila eneo, pokea. Aliokuwa amelala, pokea. Anaenda kuangalia video hii, Mungu anaenda kuachilia neema juu yako. Mungu anashusha malaika wake washuke katika rabosiki mandarabosiki lebosiki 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 lebosiki. Pokea, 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 pokea hiyo ndoa. Pokea hiyo ndoa tena. Pokea hiyo ndoa tena. Ninapeleka moto kwa yule kila adui alokufunga, kila adui alokufunga katika eneo lako la mahusiano, katika eneo la ndoa. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Adui alokuzuia, adui alokufunga, adui alokufanya usiweze kufika katika kusudi la Mungu, Moto, moto unapenda, moto unaenda, moto unaenda, peleka moto, peleka moto, moto unaenda, moto unaenda, moto unaenda, unasambaratisha, unabomoa, unaharibu, unavunja, unavunja kila uzuizi wote. Moto peleka, peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto. Kila adui, kila mwanadamu, kila pepo, kila jini, kila mizimu, kila wachawi wote, waganga wote walokufunga, nami leo ninakufungua, nafungua sasa, na kutoa katika hivyo vibuyu, na kutoa katika hivyo vibuyu, na kutoa katika hivyo vibuyu. Unatoka katika hivyo vibuyu, unatoka katika hayo maagano, unatoka katika hayo maagano, unatoka katika hayo maagano, unatoka katika hayo maagano. Ndiyo naona unatoka katika hivyo vibuyu, ndiyo naona unatoka katika hivyo vibuyu, ndiyo unatoka katika hivyo vibuyu sasa, unatoka katika hivyo vibuyu sasa. Mkono wa Mungu unapita, mkono wa Mungu unaenda kuwa juu yako, mkono wa Mungu unatakasa watoto wako, mkono wa Mungu unafungua vifungo vyote vinaachia. Pokea hiyo ndoa, pokea Bridget hiyo ndoa, pokea Bridget hiyo ndoa, pokea Bridget hiyo ndoa, pokea. Receive in the mighty name of Jesus. Receive hiyo ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Pokea, pokea, pokea sasa, pokea. Ndiyo, naachilia huo upako wa ndoa, naachilia huo upako wa ndoa, naachilia upako wa ndoa, naachilia huo upako. Upako wa ndoa unapita, upako wa ndoa unapita. Unapoenda kugusa huu mkono, upako wa ndoa unapita. Unapoenda kugusa huu mkono, upako wa ndoa unapita. Ndiyo naona unapita, ndiyo naona unapita huo upako wa ndoa, unapita huo upako wa ndoa, unapita kwa watoto wako. Ndiyo palipoharibika panaenda kutengenezwa, ndiyo panaenda kutengenezwa. Mandarabosiki ya bashanda rabosiki. Mkono wa Mungu unaenda kuachiliwa sasa. Mkono wa Mungu unafika sasa kwa watoto wake. Yoyote alokuzuia, yoyote alokufunga, anaenda kukutana na Bwana wa majeshi. Yoyote alokuwa kizuizi kwako, anaenda kukutana na Bwana wa majeshi. Mkono wa Mungu unapita sasa, unapita kukutetea, unapita kukufungua, unapita kukuachilia nguvu yake. Karabasiki mandaraboshanda rabosiki riakarabosi mandarabosi rikarabosi mandarabosi riakabosi mandarabosi. Ninaona kuna mtu hapa mandarabosi rabasi mwakani karabosi karabosi, kabla ya mwezi wa 10 anaenda kufunga ndoa. Katika hao watu walioingia hapo mwakani, kabla ya mwezi wa 10, naona kuna mtu anapokea hiyo neema, anapokea hiyo neema ya ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ana receive in the mighty name of Jesus Christ. Anapokea hiyo neema ya ndoa. Ninaona kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaona anafunguliwa sasa. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo ndoa Bridget, pokea ndoa hiyo Bridget. Ndiyo, pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa, pokea, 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 pokea sasa, pokea, pokea. Receive, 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 receive now, receive, receive, receive. Rabo saka rabo siki manda rabo siki riabo siki manda rabo siki riabasiki. Pokea, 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 pokea sasa. Pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa. Ndiyo naona naenda kupokea ndoa, ndiyo naona naenda kupokea ndoa, ndiyo naona naenda kupokea ndoa, ndiyo unafunguliwa katika eneo la ndoa, ndiyo eneo lako la ndoa liko wazi, lango la ndoa liko wazi, lango la ndoa liko wazi. Kila alokufunga anakuachia, kila alokufunga anasambaratika, anakutana na moto wa Bwana. Vizuizi vyote navitoa, kamba zote nazitoa. Manda rabosiki ya basiki. Bwana anasema kuna yupo mtu mmoja, ndiyo naiona ndoa kabla ya mwezi wa 10 mwakani, naiona hiyo ndoa mwakani, kabla wakati kama huu naiona hiyo ndoa. Manda rabosiki ya basiki, manda rabosiki ya basiki. Pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa. Karaboshanda rabosiki ya basiki yabosiki manda rabosiki ya bosiki. Receive, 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 receive hiyo ndoa. Ndiyo, pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa sasa. Ndiyo naona pete, pete nyingi zinaenda kumiminika, pete nyingi zinaenda kumiminika, pete nyingi zinaenda kumiminika, pete nyingi naona, ndiyo naona pete, pete hizo zinamiminika, pete zinamiminika, pete za kila design, pete za kila aina naziona, ndiyo zinamiminika hizo pete, Ndiyo zinamiminika hizo pete. Mandarabosiki ya basiki. Pokea, pokea, pokea. Ndiyo unafunguliwa katika eneo la ndoa. Eneo la ndoa unafunguliwa. Eneo la mahusiano unafunguliwa. Eneo la ndoa unafunguliwa. Eneo la mahusiano unafunguliwa. Ndiyo, pokea, pokea, pokea. Karabasi mandarabosi rabosi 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 riabasi rabosi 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 rabosi. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita kama umeme. Nguvu ya Mungu inapita kama umeme. Nguvu ya Mungu inapita kama umeme. Ndiyo anaenda kupokea. Dada huyo anaenda kupokea. Dada huyo anaenda kupokea. Mahusiano yake yanafunguliwa. Mahusiano yake yanakimbilia. Yanafunguliwa sasa. Atakwenda kuangalia video huyu. Naona kuna mtu alimkimbia. Kuna mtu alimkimbia bila pasipo sababu. Ndiyo anarudi, anarudishwa sasa. Kuna mtu ataenda kuangalia hii video ya leo. Anafunguliwa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtu alimkimbia kwa muda mrefu. Anarudi. Pokea huo urejesho. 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 Urejesho unarudi, urejesho unarudi, urejesho unarudi, urejesho unarudi. Ndoa zinaenda kufungwa. Ndoa zinaenda kumiminika. Ndoa zinaenda kumiminika. Adui aliposhikilia, adui alipoiba, adui alipofunga, nami leo ninaenda kufungua. Nami leo nafungua watoto wako Bwana. Watoto wako wanafunguliwa, wanakombolewa, wanafunguliwa. Pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa, pokea hiyo ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu umepita sasa. Mkono wa Mungu umeenda kukufungua sasa. Ndio utaenda kupokea ndoa. Mungu akakupe mwanaume sahihi. Mungu akakupe yule ambaye utawezana naye, umpeleke kwa Bwana. Ninakushauri umpeleke kwa mtumishi akamwombee. Wanaume watakuja wengi, wanawake watakuja wengi. Mungu akakupe yule aliyokuwa sahihi. Mungu akakuoneshe na kukufungulia. Mungu akafungue hiyo neema. Usipoweza kuelewa, unaweza ukanitext tukafanya maombi. Au kama una mtumishi wako unaweza ukampelekea. Mungu akakupe kilicho chema. Mungu akakupe kilicho sahihi. Na hizo ndoa zilizoharibika, Mungu anaenda kutengeneza. Mungu anaenda kusafisha kila uzito, kila nguvu za giza, kila palipoharibika, kila kulipoharibika panaenda kutengenezwa upya. Panaenda kutengenezwa upya. Panaenda kutengeneza upya. Ndoa zilizokufa zinafufuka. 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 Ndiyo ninaona ndoa zinafufuka. Ndiyo ninaona ndoa zinafufuka. Ndiyo ninaona ndoa zinafufuka. Ndiyo kilichokufa kinarudi. Kilichokufa kinaamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sante Bwana kwa neema yako. Baba, tunawafunika watoto wako kwa mamlaka ya jina Yesu. Najifunika hata mimi kila rira basi rabosi, visasi vyote vya ule adui, visasi vyote vya ule muovu tunavisambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunateketeza roho zote za visasi, tunaharibu roho zote za visasi. Visasi vyote vikasambaratike, visasi vyote vikabomoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu ukawafunike, adui asione mafanikio yao, baraka zao asizione, katika jina la Yesu. Mandarabosiri ya basi, mandarabosiri ya basi, riakarobosiri ya bosi. Asante Bwana Mungu wa majeshi, asante mfalme wa amani. Ninasikia wewe dada hapo ni Happy, sijui ni nani huyo, ni Happy. Nikimaliza haya maombi unitafute. Naona kuna dada amejoin anajiita Happy Donald. Naomba nikimaliza maombi unitafute. Bwana anataka akukomboe, akufungue sehemu. Sijui ni wapi. Mungu ni mwaminifu. Mungu anafanya pasipo kuwa na pale palipoharibika anatengeneza. Mungu wetu ni mwaminifu. Ninawapenda wote na ninawatakia usiku mwema. Asante Bwana kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa maana umetenda. Asante kwa hii neema na kibali chako. Asante Bwana Mungu wa majeshi kwa maana wewe ni Mungu usishindwe. Ninakurudishia sifa na utukufu. Utukufu wote ni wa kwako. Uweza na mamlaka wote ni wa kwako. Hata uponyaji ulioachilia, hata vifungo umefungua ni wewe tu Bwana. Asante kwa utukufu wako. Bridget pia naye unitafute baada ya maombi. Nina ujumbe wako. Mungu ni mwaminifu. Mandarabosiri ya bosi, riakarabosiri ya basi, riabasini mandarabosi, mandarabosiri ya basi, riakarabosiri ya bosi.
Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa muda wako Bwana. Ndiyo umeenda kufungua watoto wako, ndiyo umefungua watoto wako katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu, amen. Tulikuwa tuna maombi ya mifungo ya siku 5 kwa ajili ya ndoa. Kama unaweza kunifuatilia Instagram, YouTube, Facebook, angalia yale maombi kuanzia day 1, utapokea, kuna kitu utapokea. Hata haya leo ninaamini kuna watu walopokea na kuna ujumbe za watu nimepewa, hao watu wawili wanitafute. Mungu ni mwaminifu, ninaamini anaenda kufanya na kutengeneza pale palipoharibika. Amina. Na zile ndoa ambazo zina shida, Mungu anaenda kutengeneza. Mungu wetu ni mwaminifu. Kesho ni siku ya mwisho ya maombi ya ndoa, ya mahusiano. Tunaenda kufunga kwa siku ya mwisho. Kwa hiyo kesho mwite mwenzako, mwite na mwenzako. Kesho nitajitahidi, nitamani nifanye usiku, lakini sina uhakika kama nitaweza kufanya usiku. Nitaangalia pale Mungu ataponibariki, nitapopata hiyo neema. Kama nitapata neema ya kufanya usiku, basi nitafanya usiku. Kama nitapata neema ya kufanya mchana, nitawajulisha pia. Nitaitangaza kiclip kidogo cha kwambia naanza maombi saa ngapi, muwe tayari, muwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawapenda sana, tukutane tena kesho. Nawatakia usiku mwema. Waliokuwa nchi za nje, kama bado usiku, ninawatakia mchana mwema. Ninaamini kwao ni mchana, kwa Marekani, kwa Uingereza saa hizi tayari ni usiku, tunabishana 2 hours, I think 2 hours, 3 hours, lakini kwa nchi nyingine naamini tunapishana masaa mengi. Nawatakia asubuhi njema, mchana mwema, usiku mwema. Mungu awabariki. Ninawapenda sana. I love you more, I love you too. Bye.